Justini, mambo vipi rafiki yangu?
Bana, mimi niko poa leo, ni burudani. Leo tulikuwa kuna mtuhumiwa tulikuwa tunamtafuta. Ameisumbua sana mahakama. Leo kaingia kwenye mfumo.
Mecky Maxime kaingia kwenye.
Mecky Maxime ana shida. Kilichomponza Mecky Maxime kamdomo.
Alifanya nini?
Ana mdomo hapa mjini hawalimi zabibu. Hapa unapigwa, unaondoka, unagongwa wiki, unaondoka. Hapa tulimi zabibu. Kwa hiyo leo amekutana nacho, mwana kulitafuta, mwana kulipata. Simba yuko kwenye mwendelezo wa kufanya mazoezi kwa ajili ya kukutana na Al Masry.
Zungumza na Kibu D
Kibu Nenga, Kibu D, sio Kibu, kuna mtu anaitwa Propela Mashine. Eli Mwampanzu Nkiba Sawala.
aka Volcano.
Volcano, yule Propela Mashine, unafahamu Propela Mashine? Kaitafute skeni ya double difu, afu pale katikati kuna chuma inaitwa Propela Mashine. Yule ndio Eli Mwampanzu Nkiba Sawala.
Mwampanzu Mnyakyusa OG.
Sio Mnyakyusa yule, Mnyiha, anatoka wilaya ya, anatoka mkoa wa Songwe, sehemu moja anaitwa Vwawa. Yule Eli Mwampanzu Nkiba Sawala.
Wazazi wake unawajua lakini
Si ndio mfalme babake chifu mzee Nkiba Sawala? Hatari sana. Yule mwamba anakusanya kijiji, anaingia kwa afisa mtendaji, anatoka kwa afisa kati, sijui leo alikuwa anawafanya kama anavyotaka. Anamwambia Meki njoo. Unapajua Dodoma? Hapa Elia C, hapa Elia D, hapa Majengo, hapa ndio alichokuwa anawafanya leo Eli Mwampanzu. Kwa hiyo Simba leo wametupa burudani, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tena Dodoma Jiji wakome kutuzoea. Leo walikuwa nakula 10.
zimepungua.
Washukuru kwa lazima, washukuru mwezi wa Ramadhani. Kumpiga 10 mwanaume mwenzio ni kumtendea dhambi.
Kwa hiyo
Lakini leo tulikuwa tunawatia aibu. Mecky Maxime aache mdomo.
ana mdomo sana.
Kimdomo. Hey, wewe utaifunga Simba kwa timu ipi?
Si mlikuwa Simba la kwanza
Kwa ubora upi? Toka Dodoma Jiji amepanda daraja, hajawahi kudraw hata na Simba mechi moja.
lakini mlifunga goli la penalti anasema. Na alilalamika sana.
Kuwa kufunga kama tuliwafunga goli la penalti, tumewafuta, tumewafunga matano, tumetoa moja, tumewapa wao, basi tumewafunga 5-0. Simple like tumewapa.
Moja mmepeleka mechi ya nyuma. Bwana, tuzungumze kiwango leo alichokionyesha Mavambo.
Fernandez Mavambo. Sema Fernandez Mavambo.
Mwanao kabisa huyo.
Yule mtoto leo alikuwa anasambaza upendo. Yaani alikuwa anamwaga yale maji ya upako huku Mwamposa, huku kwa ni Musa, huku naenda kukutana na mtu anaitwa mzee wa upako. Basi leo alikuwa anayamwaga tu pale katikati. Mwa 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 mwa, watu wanaokoka huku.
Watu wanaokoka.
Kawaokoa wengi. Dodoma Jiji ni washauri. Yule goalkeeper bouncer wa Kamlinde Diamond sio goalkeeper kule. Uwezo kaliweka libouncer.
Sio golikipa ni Bams.
Umeliona? Mwanangu lina body, mwanangu limevimba huku. Aende Diamond Platnumz.
Ndio lile lile mmeshindwa kulifunga.
Alikiba anatafuta bouncer, aende kwa Kiba akamlinda Alikiba. Wewe uwezo ukawa goalkeeper linakula nini lile? Alafu goalkeeper ana upala. Mimi nadhani wenye upala wote wana hela, anadaka mpira.
Ndio, lakini ukisema Bams sana sana nyinyi mna Bamsa.
Bouncer gani?
Ateba.
Ateba, Christian Ateba Mbida ana majina mawili.
Ndio anamuita Bamsa.
Ana majina mawili ya wachezaji bora. Christian Leon, Cristiano Ronaldo, Cristiano Ronaldo, Lionel Messi, Ateba Mbida. Nani mwenye majina kama haya?
Pengine goli.
Nani? Ngoja niwaagize waandishi, msifiche wale nyuma mwiko. Tunawataka hata kesho asubuhi tukawafanyie kule kule kwao mazoezini kwao. Tunawataka leo hata kesho.
Na nyinyi mnawafuata?
Si hatuwafuati, si tunawataka. Bodi ya ligi watuambie, watupangie tarehe. Hata kwa viboko watacheza.
Sema wachezi.
Watacheza hata kwa viboko, tutawasaka majumbani kwao. Wewe ni Azizi Funguo, toka nje twende kwenye mechi. Watakula viboko mmoja baada ya mwingine mpaka tutakutana nao kwenye game.
Kwa hiyo alikuwa anakula ngapi mtaani?
Leo tena wale nawaambia, namuomba mwalimu Fadlu anayevaa makocha kutoka Brazil, anavaa makoti yale kutoka Brazil. Mechi ya Yanga golikipa Abedi yule pale, yule nani Abeli. Golikipa anacheza Abeli pale.
Leo tumekiona kikosi hakuna, hayupo Chemaloni lakini pia hayupo Kamala. Lakini wakasema kwamba mlikimbiza timu kwa sababu ya hivyo vitu.
Kwani Simba imesajili wachezaji, mbona mumsimulii David Kameta Duchu?
Na mwaga maji leo.
Anapanda na anamwaga. Ndio hiyo nimekuambia mimaji ya kina Mwamposa hiyo. Duchu alikuwa anaimwaga tu. Mwa mwa mwa, golikipa libounce alifanya. Imo. Imo. Leo Wamefuturu hapa. Dodoma Jiji wamefuturu hapa.
Kuna goli limelipwa humu ndani leo, umeliona?
Nana lile goli amefunga Dese Mukwala kama la Chama.
Kama la nani?
Kwa nini simsifie Chama? Aliwafunga Nkana Red Devils. Leo Dese Mukwala anawafunga Dodoma Jiji. Enzi zangu na mimi nilikuwa nayaweka kwenye kamba kama yale.
Mwakitaka.
Ala!
Ndondo.
Ndondo kamuuliza Jim Mored, unamfahamu Jim Mored?
Ndondo kapo au?
Alikuwa mchezaji wa Tukuyu Stars, yeye anajua. Kwenye Tukuyu Stars huko.
Tukuyu hiyo.
Bana, samani.
Ndio.
Unakizungumziaje kiwango cha Kibu siku ya leo? Magoli mawili na lakini watu mashabiki wakiwa wanaimba.
Nani?